Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninayo maneno machache ambayo nadhani kwamba yanaweza kutusaidia tunapotokea. Jambo la kwanza, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa kuwa waziri wa mifugo, na ulipoteuliwa hatukuwahi kukutana na sisi wawekezaji wa mifugo, wawekezaji kwenye ranchi za taifa, ili tuweze kusema yetu mawili matatu. Mimi nayo mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, miaka mitatu iliyopita waziri mkuu alipokuwa anakwenda Kagera kwenye ranches, nazungumzia upande mmoja, nitazungumza in general kwamba kuna neno linazunguka zunguka, mwenyekiti wa bodi na waziri, kwamba kuna watu wamepewa sio raia. Watu walishafanya, walishaeleza, walishaandika documents. Mheshimiwa Waziri, nikuombe hili jambo likija mbele yako tena, waandikie wakuletee hiyo orodha kwa kila yeyote aliyejaza kwa justification, kwa sababu serikali inao. Kwa hiyo ikitokea kuna hiyo debate, ni debate ya kisiasa inayotaka kutuotoa kwenye reli na uhalisia wa lile tunalolifanya. Otherwise information wanayo totally. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi NARCO wawekezaji ambao tumekuja, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uipende NARCO. Tumekuwa na mawaziri hapo nyuma, inawezekana hata kabla ya vitalu na baada ya vitalu kuwepo. Mheshimiwa Lowassa alikuwa anaipenda sana NARCO na kuitetea. Mheshimiwa Magufuli hayati aliyetangulia akiwa waziri wa mifugo alitetea NARCO, alipigania NARCO, na tuliwahi kufanya mkutano 2008 pale Kisasa, pale kanisa kuu pale Kisasa. Waziri Magufuli wakati huo akiwa waziri wa mifugo alimpa nafasi mwenyekiti pale, tukaainisha matatizo yetu, akasema haya wacha Waziri Mizengo Pinda yasikie waziri mkuu ili aweze kuyachukua kuyakapcha kama serikali na kuwafanyia kazi, ikiwa ni lengo la kuinusuru NARCO. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uwe mtetezi wa kwanza wa NARCO, na sisi wawekezaji tuko nyuma yako, hatukuachi, hatukuachi, tutakwenda na wewe mwanzo mwisho. Mheshimiwa, tunakuomba jambo jingine ambalo nataka nilisemee. Kuna chama cha wafugaji hapa nyuma, kulikuwa na chama cha wafugaji. Mwenyekiti huyu aliyechaguliwa sasa hivi ndio nimemwona. Kulikuwa na chama cha wafugaji kinajiita cha wakazi, sijui vyama gani. Hivi vyama vimetumika kuisurubu NARCO mwanzo mwisho. Hivi vyama viliwahi kutokea, ikatokea Kagera wakasema Misenyi nyumba zimeunguzwa, watu wameuawa. Katibu mkuu yule Dr. Nshimbo nani yule mama Mashingo aliondoka hapa akaenda NARCO, akaenda Misenyi usiku kucha, anakwenda anakuta nyumba maisha watu wametengeneza kumbe internally kuna vurugu za watu wanachochea, wanajiita chama, wanatetea wafugaji, watu wanawana maeneo, watu wanapata shida, kumbe ni biashara ya kuchangisha wafugaji waweze kuisurubu NARCO. Kwa hiyo internally tuna kitu kinaimaliza NARCO kinachotokea kwenye vyama hivi vya wafugaji. Litizame.
Mheshimiwa Waziri, kodi hii ni kubwa sana ukizingatia kuwa wafugaji wengi nchini hawalipi kodi yoyote ya ardhi na tunauza mazao ya mifugo kwenye soko moja. Uwekezaji wa kibiashara hapa nchini unakuwa hauna faida kabisa. Lakini licha ya kodi hii kuwa kubwa na kinyume cha mkataba wetu, NARCO amekuwa akiidai kwa nguvu kubwa mno, ikiwa ni pamoja na kutumia polisi na FFU wenye mabomu ya machozi na silaha za moto na kuchukua mifugo ya wawekezaji kwa nguvu. Uhalifu huu ulifanyika katika ranchi ya Usangu Mbeya ukiongozwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, licha ya kuwepo hukumu ya mahakama ya Mbeya Kuu. Hii kodi mpya ni batili na kinyume na mkataba wetu. NARCO walipuuza amri ya mahakama. Wakati huo huo, NARCO wametuandikia barua yenye vitisho vya kunyang'anywa vitalu. Hii ndio ujumbe overview ya kunyang'anywa vitalu, na kama hatusaini mikataba mpya ambayo kwa upande wetu tunaona kuwa inatukandamiza Na haitupi fursa ya kufanya biashara. Yapo madai kuwa wawekezaji wanajikita kwenye shughuli za kilimo zaidi, lakini madai haya hayana mashiko kwa kuwa eneo linalolimwa ni dogo na yanayolimwa mazao yanayotumiwa kwa chakula cha mifugo na wafanyakazi. Aidha, katika ufugaji wa kisasa duniani kote, integration ya mifugo na mazao ni jambo la kawaida kwa kuwa shughuli hizi zinashabihiana. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Waziri, kulazimishwa kusaini mikataba mipya. Wawekezaji wote tumetakiwa kusaini mikataba mipya bila kujadili na kukubaliana vipengele vya mkataba huo mpya, huku nako ikijua kuwa tuna mikataba ya umiliki, yani sublease, yenye miaka 33. Mkataba mpya ni batili kisheria na una jumla ya vipengele 24 ambavyo havitekelezeki kwa mwekezaji yeyote ambaye lengo lake ni kuwa na uzalishaji wa faida na kulinda maslahi ya mtaji wake. Kwa mfano, kipengele kimojawapo kinamkataza mwekezaji kudai fidia kwa mali alizowekeza kwenye kitalu ifikapo mwisho wa mkataba na kutoenda mahakamani endapo NACO itavunja mkataba. Changamoto namba 3, kodi pendekezi ya shilingi 3500 kwa eka. Bodi ya NACO imetangaza kuwa kuanzia Julai mosi 2021 kodi ya ardhi pamoja na tozo ya huduma itakuwa shilingi 3500 kwa eka kwa mwaka, ikiwa na maana kuwa serikali itapata kodi ya ardhi ya shilingi 500 kwa eka na NACO itachukua tozo ya shilingi 3000 sawa na 6% ya kodi ya ardhi ya serikali. Kodi hii bado ni kubwa sana na hakuna maelezo yoyote juu ya huduma tutakazopata kutoka NACO zenye thamani ya pesa watakazotoza wawekezaji. Tozo hii ya huduma inazidi maradufu kodi wanayolipa wafugaji kama sisi kwenye ukanda wote wa Afrika ya Mashariki na Kati, licha ya kuwa Tanzania bado tuko nyuma kwenye uwekezaji na uzalishaji wa mifugo bora kama ulivyoainisha kwenye hotuba yako Mbunge. Namba 4 ni uvamizi kwenye vitalu. Uvamizi kwenye vitalu upo wa aina mbili. Kwanza ni wale ambao wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo haya ya NACO kabla ya wawekezaji kuingia, kwa kuwa hayakuwa yakitumiwa na NACO. Pili ni wavamizi ambao walijipenyeza kwa nguvu ndani ya maeneo ya vitalu pale walipoona kuwa NACO wameondoka na watu wengine walipata ushawishi kutoka kwa viongozi wa maeneo husika. Wawekezaji kwa nyakati tofauti wamechukua hatua za kuondoa wavamizi hawa na baadhi yao walitii amri na kuondoka, ila kuna idadi kubwa tu iliyokataa kuondoka kwenye baadhi ya vitalu kwa madai kuwa maeneo haya ni yao, ingawaje NACO wana hati miliki halali ya maeneo hayo. Kwa bahati mbaya sana, NACO ambao ndio wana hati mama wametoa ushirikiano mdogo katika kuwaondoa kwa madai kuwa hili ni jukumu la wawekezaji. Kwa hali hiyo ilitubidi tufungue kesi mahakamani na mahakama ibaini kuwa wawekezaji wanamiliki maeneo hayo kihalali na kuamuru wavamizi waondoke. Utekelezaji wa amri ya mahakama umekuwa mgumu kutokana na kukwamishwa na baadhi ya halmashauri na serikali za wilaya na za mikoa, wabunge na pia NACO hawajatoa ushirikiano wa kutosha. Aidha, hivi karibuni NACO na halmashauri ya mkoa wa Mbeya ziliwatangazia wananchi waombe maeneo ya kufugia kwenye ranchi ya Usangu. Matangazo haya yaliambatana na NACO kutoa barua kwa wawekezaji kwamba wanatakiwa wawe wameondoka kwenye vitalu ifikapo tarehe 30 Juni 2021. Kauli hizi zimesababisha wimbi jipya la wavamizi wakigombania maeneo. Mkuu wa wilaya Mbarali tayari wana habari hii, lakini hajachukua hatua stahiki, hali ambayo inahatarisha maisha ya mali na wawekezaji. Hali hii inakatisha tamaa wawekezaji, na tayari kuna baadhi wameshaondoka na kuacha mitaji yao, hasa kwenye vitalu vya ranchi ya Uvinza. Tunajua bila shaka kwamba serikali yako ni ya haki na inahitaji uwekezaji uongezeke ili kutoa ajira, kuongeza pato la taifa, kuleta uchumi mzuri kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Waziri, tunaamini kabisa kuwa utasaidia kuondoa changamoto hizi, na sisi kwa upande wetu tunaahidi kuwekeza kwa nguvu zetu zote katika kufuga kwa tija na kulipa kodi stahiki. Changamoto namba 5 ni sublease title ama zile hati tulizonazo.
Baadhi tumepata sublease title na wengine hawajapata. Kwenye baadhi ya ranchi za NARCO kama wawekezaji wamepewa, kuna wawekezaji wamepewa title za miaka 99 wakati wengine wamepewa sublease ya miaka 33, huku NARCO wakitupa nakala ya hati, yani copy ya sublease title, na wao wakishika nakala halisi ya hati, yani ile original title deed zake. Hii haingilii akilini kwa nini tuwe na ubaguzi wakati wote tunaweka katika mazingira yanayofanana.
Pia tena kuwashukuru. Sasa niwashukuru kwa maoni yenu na mapendekezo yenu ambayo mmeyatoa. Nadhani mnanisikia. Ni mapendekezo mazuri na lengo lake ni kuhakikisha kwamba NARCO inasimama na inakuwa na ufanisi wa kutosha. Sasa labda niende kwa haraka haraka kusema machache juu ya mambo ambayo yametajwa hapa. La kwanza nifafanue kwamba NALCO sisi kama wizara mama tutailinda kwa nguvu zetu zote. Kama ni maboresho yanatakiwa kufanyika, tutasimamia vizuri ili maboresho hayo yafanyike vizuri kwa lengo la kuisaidia nchi kama ambavyo NALCO yenyewe iliundwa. Kwa sababu NALCO haikutoka tu hewani, kulikuwa na jambo lililotakiwa ilifanye, na moja ya jambo ni kwamba NALCO inatakiwa ijiendeshe kibiashara. Sasa haiwezi kujiendesha kibiashara ikiwa kuna mambo haya ambayo mmeyataja ambayo kwa kweli yanakwaza sana. Ndio maana pengine tunaona hata NALCO wengine wanadiriki kusema labda iondolewe, isiwepo. Lakini isipokuwepo badala yake kuwe na nini? Hilo sasa hakuna mtu anayesema, nataka tu isiwepo. Sasa nadhani sisi tutakwenda vizuri, tutaenda vizuri. Sasa labda kabla sijaingia huko, niseme tu kwamba ninyi wawekezaji ndani ya ranch za NALCO ni wafugaji, pamoja na kwamba ninyi mnaenda hatua pia ya mbele zaidi, lakini cha kwanza kabisa cha msingi mnachofanya ni kufuga. Cha pili mnachofanya baadhi yenu pengine ni kuchakata mifugo au mazao ya mifugo. Ndio maana wengine mlikuwa na mipango ya kibiashara ya kufika mpaka kuanzisha machinjio ama kiwanda cha nyama au maziwa. Nadhani wengi mlikuwa mnataka kufika huko. Sidhani kama wote mlikuwa mnataka kuishia kwenye kufuga tu ng'ombe alafu basi. Sasa lakini kazi ya msingi ni ufugaji. Sasa niwaombe sana ninyi wawekezaji ambao ni wafugaji na wafugaji ambao wako chini ya chama cha wafugaji, ni vizuri mkiwa mnashirikishana baadhi ya mambo. Nimeona kwenye baadhi ya maeneo mnagombana. Mwenyekiti wa wafugaji ametoka, katibu yupo, na wafugaji wale wafugaji wa wale ambao hawako kwenye ranchi wanafikiri kwamba mfugaji aliyeko kwenye ranchi Eneo alilo nalo amependelewa, ni kubwa, linapitiliza mahitaji yake. Kwa hiyo kumekuwa na namna ya wafugaji kuangalia kwa nini sisi tusiende kuchunga mle. Sasa akikuta aliyemo mle naye ni mfugaji, wanafikiri ona na wewe unafuga, kwa nini wewe unatuzuia? Kwa wanaona kama huwatendei haki wale wafugaji wengine wa kawaida. Lakini kusema ukweli, nataka niwaambie leo, kama haitatokea kipindi hiki, kipindi kijacho itatokea. Wafugaji wa Tanzania tunakoenda wote tutafuga kiranchi. Naweza isitokee ndani ya miaka 5 au 10 ijayo, lakini ukweli ndio huo. Tukiendelea kufuga kiasili kama ambavyo tumezoea, mifugo mingi iko huko, utafika mahali tutalazimishwa tu tufuge kwenye eneo maalum, na hali yenyewe itatulazimisha, kwa sababu ardhi haiongezeki. Mifugo na matumizi ya ardhi yanaongezeka kila siku. Wanaotumia ardhi sio wafugaji peke yao. Tuko sisi tunaotaka kujenga nyumba, tuko sisi tunaotaka kuweka kiwanda, tuko sisi tunaotaka kuweka njia za kupita, barabara na kadhalika. Tuko sisi tunaotaka kubadilisha iwe miji. Sasa itafika tu mahali maeneo ya kufuga yatakuwa maalum. Wafugaji ambao mmeanza kuweka mifugo yenu kwenye ranchi, chukueni mafunzo hayo kikamilifu, kwa sababu mwelekeo utakuwa ni huo. Na ukitaka kufuga ile kitaalamu, kila ng'ombe ana eneo la kula malisho yake. Ni hekta 2 au ekari 2?
Hekta 2
Ni
hekta 2, hekta 2 kwa mwaka, lakini pia inategemeana na maboresho.
hekta kwa mwaka.
Kama eneo limeboreshwa zaidi, inaweza ikawa ni chini ya hekta 2.
Ndio.
Yeah.
Lakini kwa maeneo ya kwetu huku ni hekta 2 ng'ombe moja. Sasa inapotokea kwamba ranchi yetu ina mifugo kadhaa, wafugaji wale wa kawaida wanadhani lile eneo ni kubwa, kwa hiyo limepitiliza, wao wanashawishika kuja mle ndani. Sasa wakikutana na wanasiasa ambao mlikuwa mnawazungumza hapa, anaambiwa nendeni mkachunge hilo eneo kubwa sana hilo. Nani anawazuia mle? Sijui fulani ndio amewazuia. Yule samehonga tu hela. Sasa hawajaelewa kimsingi kwamba yule mtu yuko mle ndani kwa utaratibu. Kwa mimi niseme kwenye hili kwamba wawekezaji mlioko kwenye ranchi ni wafugaji, na wafugaji walioko nje ya ranchi nao ni wafugaji. Sasa hakuna sababu ya kugombana. Ni muhimu sana ili tukalielewa, kwa sababu nimelisikia pia nilipokutana na wafugaji hapa mwezi wa 3, sijui wa pili tulikutana, katibu tulikutana mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Wanao wafugaji wanasema ranchi hizi bwana tupewe, tupewe.
Lakini zina watu zingine walishapewa watu. Naam. Kwa hiyo hilo nilitaka nilizungumzia. Hatuna sababu ya sisi kugombana, maana lengo letu ni moja, wote ni wafugaji. Tuwasaidie wale waliofuata utaratibu wakapata ranchi, anaweka ng'ombe wake mle, tuwasaidie. Lakini pia sisi wafugaji wengine tulio nje ya ranchi tujifunze kutoka kwa hao, tuone kama hiyo approach inatusaidia.